Takriban watu 28 wameuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye shule iliyokuwa ikihifadhi familia zilizohamishwa katika ukanda wa Gaza, wakati shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limesema. Zaidi ya watu 50 walijeruhiwa katika shambulio hilo kwenye shule ya Rufaida Al-Aslamia ambayo shirika la matibabu lilisema ilikuwa karibu na makao yake makuu katika mji wa Deir al-Balah. Video kutoka eneo la tukio zilionyesha watu wakikimbia kusaidia waliojeruhiwa katika wingu la moshi na vumbi, huku watoto kadhaa wakiwa wamepatiwa matibabu katika hospitali ya Al-Aqsa. Jeshi la Israel limesema shambulio hilo lililenga kwa usahihi wapiganaji wa Hamas waliokuwa wakifanya kazi ndani ya kituo cha amri na udhibiti shuleni hapo. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza pia imeweka idadi ya vifo kuwa ni 28 na kulaani kile ilichokiita mauaji mapya ya jeshi la Israel. Shule nyingi zimegeuzwa kuwa makazi ya Wapalestina milioni 1.9 ambao wamekimbia makazi yao tangu vita vya Gaza vilipoanza mwaka mmoja uliopita. Zaidi ya watu 42,060 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.